Ujambo na karibu ni kufahamishe yanayogonga vichwa vya habari kwa sasa na yenye uvumi sana mitandaoni ya kijamii. Na mtazamaji wangu, hatimaye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiendeleza ziara yake ya miezi 2 ya kuzuru majimbo tofauti ya Marekani, yani ziara kwenye muungano wa nchi zenye ziko Umarekani, anazidi kumlima bosi wake wa zamani Rais William Ruto na kuwajibu moja kwa moja viongozi wa kiserikali wanaodai ziara yake Rigathi Gachagua Umarekani ni hatarisho kwa taifa la Kenya na uwiano wa taifa hili na nchi zingine kwa madai yake isiyothibitika dhidi ya Rais William Ruto. Wamejipata kujibiwa moja kwa moja na Rigathi Gachagua ni naibu wa rais kwa sasa Kithure KINDIKI na mwenzie waziri wa usalama KIPCHUMBA Murkomen, ambapo Rigathi Gachagua amewadhubutu wafanye walichokwisha amuru.
Because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
Ni maneno yake waziri wa usalama KIPCHUMBA Murkomen akionyesha dalili ya kuishaamuru pindi tu Rigathi Gachagua atakapotua uwanjani wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta kutoka Umarekani. Jamaa zake, marafiki zake, wandani wake wa kisiasa hawatakuwa na nafasi ya kumlaki wala kumpokelea, ila makachero wa DCI watampokelea, kumkamata na kumsafirisha moja kwa moja hadi kikao kikuu cha DCI, ukipenda kikao cha idara ya uchunguzi na upelelezi wa makosa ya kijinai, na Gachagua alazimishwe kuandikisha taarifa na haya yakitokana na hotuba yake Rigathi Gachagua kwa wenyeji na wakazi wa Marekani alipodai kuwa kwa wakati mmoja Rais William Ruto alipanga kikao na viongozi wa kundi haramu la wanamgambo wa Al-Shabaab kujadiliana ama kushauriana jinsi ya kufanya biashara zao za kibinafsi huku wakiwezeshwa na mamlaka yake kama rais wa taifa la Kenya. Na kulingana na KIPCHUMBA Murkomen, waziri huyu wa usalama, naibu wa rais wa sasa Kithure KINDIKI, ni mabango tu imesalia waweze kumsajilisha ama kumchapishia Rigathi Gachagua kama the most wanted person back in his country Kenya, ili aweze kuthibitisha madai yake na eleze ni kwa nini anampaka tope rais wa Kenya William Ruto machoni mwa ulimwengu. Na kama ishara tosha, hayo yote yameshapangwa na kupangika, na kinachosalia ni Rigathi Gachagua kutua uwanjani JKIA. Duru aminika zinaarifu ya kwamba mbunge wa Naivasha Jane Kihara, mwandani wake Rigathi Gachagua, kwa kinachoaminika kama pirika pirika zake za kupanga jinsi watakavyomlaki Rigathi Gachagua atakapowasili kutoka USA. Mamia ya polisi walifurika nyumbani kwake Naivasha na kulemeza kila juhudi yake ya kufanya mkutano. Jumbe zinazosambazwa mitandaoni ya kijamii ni majibu yake Rigathi Gachagua kuhusiana na swala mzima la serikali ya Kenya kutaka kumkamata pindi atakapowasili kutoka Umarekani. Kwa mujibu wa chapisho hili, Rigathi Gachagua anaonyesha kutotishika kwake huku akimkumbusha Rais William Ruto tayari bendera nyekundu dhidi yake imeshaamrishwa na idara ya upelelezi ya Interpol na FBI kutoka Umarekani na hataweza kuzuru Umarekani. Rigathi Gachagua akisubiria kukamatwa na DCI, naye Rais William Ruto pumziko lake linalofuata ni katika mahakama ya ICC. Kwa mujibu wa maneno yake Rigathi Gachagua iliyoweza kunukuliwa na kuchapishwa mitandaoni ya kijamii imesema, "When I come back, I'm expecting to find the DCI on the runway to arrest me. I will announce the flight, the day, the hour I will land, and I dare you to come and arrest me. I don't fear Kasongo. I will see the police cell or prison where we will incarcerate me. If I don't find the DCI at JKIA to arrest me, I will call you cowards. I have given President Trump's sensitive information regarding Kasongo's criminality in sponsoring armed group in Sudan, and the FBI are very alert. As I speak, Kasongo is on the Interpol watch list and has been red flagged from traveling to the USA. The ICC is a reality." Mpaka wakati mwingine, nikubarisha ni kuombe kwa moyo wa dhati, hit subscribe button, like and share. Hapa bado ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.